Shikamoo mama, habari za hapa nyumbani?
Salama tu Fiona, tumeshinda sawa kabisa. Mama, mbona kama haupo sawa? Nipo sawa mwanangu, wewe nenda tu kaoge, ukishapumzika nitakuja kuongea na wewe. Sawa mama.
Wewe unafanya nini huku? Mimi nikajua sasa hivi utakuwa kwa mumeo. Nimekuja tu kuwasalimia, kwani kuna ubaya jamani? Mtu akiolewa ndo asije kwao au?
Sawa. Karibu. Nishakaribia, hata na hivyo hapa ni kwetu. Vipi kuhusu chuo? Una mpango gani? Nimeamua kuahirisha mwaka, nitaenda mwaka kesho. Hivyo tu yani. Hivi unajua maisha kweli wewe Lisa? Hivi unajua elimu ndo kila kitu kwako? Yaani umeamua kuahirisha chuo kisa ndoa. Unawajua wanaume vizuri wewe? Je, akibadilika future yako itakuwa wapi? Dada, sipokee ushauri kwa watu ambao hujaolewa. Wewe unajua nini kuhusu ndoa? Olewa kwanza na wewe ndio utajua ndoa ni nini. Sio unakaa hapa tu unanishauri shauri. Naomba unikome. Tena unikome kabisa. Kwanza sihitaji kuongea na mtu, naomba uondoke. Haya mama, mwenzetu uliolewa. Mama, mbona hujaniambia kwamba Lisa amekuja? Yupo hapa kuanzia asubuhi. Amekuja kunisalimia. Mama, kumbuka Lisa ni mke wa mtu. Saizi yampasa awe kwake. Au kwa jinsi ninavyomjua, Lisa atakuwa na shida mama. Umejaribu kuongea naye?
Mwanangu, ni kweli mdogo wako ana shida. Tena shida kubwa sana.
Nini? Victor anampiga au?
Mdogo wako ameanza kupitia magumu kwenye ndoa yake. Kama ulivyokuwa unasema awali, ni kweli kabisa Victor hajatulia. Na ni mwanaume wa ajabu sana. Yaani ameanza kumtesa Lisa mara moja hii. Yaani mapema yote anamkataza asitoke asiende kokote kule. Na anaishi na wifi yake sasa hivi. Na huyo wifi yake ndo kila kitu pale kwenye ile nyumba. Yaani Lisa hana sauti yoyote ile. Kingine yeye ndo alimkataza Lisa asiende chuo. Kwa hiyo Lisa kutokwenda chuo, mume wake amemwambia achague kati ya chuo au ndoa. Na mbaya zaidi, jana usiku hajarudi nyumbani kabisa. Ndio maana Lisa ameamkia kuja huku. Mume wake amemwambia wanafunga mahesabu.
Nini? Wanafunga mahesabu? Mahesabu gani? He? Yaani haijawahi kutokea pale hospitali. Watu wakafunga mahesabu sijui usiku, sijui wakafanya kazi usiku. Yaani wahasibu waga wanafanya kazi zao mchana. Usiku si madaktari, manesi labda. He? Mama.
Ndio hivyo mwanangu, yaliyomkuta mdogo wako. Yaani ni ana stress.
Nimemuona. Maana ameniongelesha vibaya kama kawaida yake. Mwache ayaone, lakini nilimkataza akaona mimi ni mpumbavu. Mwache ajifunze.
Usiseme hivyo Fiona. Lisa ni mdogo wako. Ya kupaswa umsaidie.
Nimsaidie kivipi mama? Eh? Mama bwana, yule sio jukumu langu wala lako tena. Yule ni mke wa mtu. Tena ukamwamsha humu ndani arudi kwake sasa hivi.
Lisa, rudi kwako mwanangu. Muda umeenda sana.
Ma, hata unanifukuza?
Sio nakufukuza Lisa, wewe ni mke wa mtu. Na upo hapa kinyume kabisa na sheria. Unajua kabisa wewe umeolewa. Ya kupaswa uende kwako.
Ma, niache nikaekae kidogo jamani. Ni nini?
We nenda tu kwako mwanangu, Mungu atakusaidia. Ukipigwa nipigie simu, nitakuja kukuchukua. Haya, nyanyuka hapo nikusindikize mpaka pale nje. Chukue bajaji uende kwako.
Wewe huyo tena mke wa mtu, saa 2 ya usiku ndo unaingia nyumbani. We unaniuliza kama nani? Unataka kujua mimi nani? Haya, nenda chumbani kwako kaipate habari yako.
We mwanamke, umetoka wapi sasa hivi?
Jamani Victor, nimetoka kwa mama.
Nilishakwambiagaje kuhusu kutoka hapa nyumbani? Eh?
Mimi nimejisikia niko bored, nikaona niende kwa mama.
Ulishindwa nini kunijulisha? Na mbona unarudi usiku namna hii? Nilishakukataza masuala kwenda nyumbani kwenu, nilishakataa. Mbona unielewi wewe?
Nilikuwa nimeenda kuongea na mama.
Ulikuwa umeenda kuongea naye nini?
Kwa kweli Victor, mi sikujui kabisa. Yaani wewe sio yule mwanaume ambaye ulinioa, na wala wewe sio yule mwanaume ambaye ulikuwa ni mchumba wangu before. Umebadilika sana. Jana ona ukurudi kabisa nyumbani, alafu kunipa taarifa yoyote ile. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wasiwasi sana, nilikuwa na mawazo, nilikuwa na niende kwa mama.
Kwa hiyo watu wasifanye kazi sasa hivi. Wewe unafikiri nisipofanya kazi utakula nini wewe? Mimi nilikuwa kazini na nimekesha kazini. Unakuja unanifikiria mambo ya kipumbavu tu.
We Fiona wewe, mbona leo unakuja na kukaa? Upo sawa kweli? Nipo sawa. Au penzi limeshaingia mchanga nini? Maana hawachelewi wala talili. Ni mambo tu, mambo ya Lisa yananichanganya. Kawaje tena huyo mtu mzima? Jana nakwambia nafika nyumbani namkuta Lisa kama kawaida yake, maropoko. Namuuliza umekuja kufanya nini, ananijibu tu kunya. Mama kanieleza kila kitu kwamba ndoa yake imeshaanza kuvurugika huko, mwanaume haeleweki. Hivi unaweza kuamini Victor alimdanganya Lisa kwamba leo alikuwa amelala hapa anafunga mahesabu kama mhasibu wa hiyo hospitali? Jamani, umesha kusikia wapi? Eh? Ah, sijui atakuwa alilala kwa bamili gani Victor huyu nakwambia. Mbona kimeshaanza kumlamba mdogo wako? Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Shauri yake. Sasa wewe ndo unaingia mawazo. Yule ni mdogo wangu, lazima niwaze.
Achana naye bwana, hebu kafanye kazi huko. Yule mpuuzi tu. Si alikimbilia ndoa mwenyewe, mwache ajifunze.
Haya, shida ni kwa mama yangu, lakini ana mawazo sana juu ya binti yake. Sijui niende nikaonane na Victor leo. Acha, sikushauri. Yule bwana atasema bado unamtaka, na akiamua kukugeuzia kibao hapo utazidi kugombana na mdogo wako. Muda mwingine unaonaga mimi lile nimefyatuka, lakini nasema ukweli. Fikiria, achana nao. Haya, baadaye. Sawa, msalimie bwana shemeji Mr. Kev mwenyewe, au sio? Yaani wewe unapenda umbea, muone.